Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Ndio mtazamaji wa Umela Media, unamkumbuka mchezaji Aubin Kramo, mmoja kati ya wachezaji ambao kipindi wanatambulishwa ndani ya Simba Sports Club waliteka sana mioyo ya mashabiki wa Simba na wengi wakatamani kujua ni kipi ambacho angekifanya mara baada ya kuwa ametua ndani ya Simba Sports Club, lakini haikuchukua muda mrefu sana akawa amepata majeraha na hivyo akashindwa kuendelea kuitumikia klabu hiyo yenye makazi yake pale Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa bwana, kama ulikuwa haujui chochote kinachoendelea kuhusiana na Aubin Kramo, ni kwamba kwa hivi sasa zipo ripoti mpya kuhusiana na mchezaji huyo ambaye kwa hivi sasa inaonekana yuko sawia sawia. Sasa kabla sija kujuza zaidi kuhusiana na Aubin Kramo, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kulitasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kutoka ndani ya Simba Sports, ripoti zilizopo ni kuhusiana na Aubin Kramo ambaye inaelezwa kwamba tayari mwamba yuko fiti kwa ajili ya msimu unaokuja, na mabosi wa Simba wametamani au wamependezwa waendelee naye katika msimu unaokuja kwa sababu bado ana imani na kiwango chake na bado anahitaji kuimarisha eneo la ushambuliaji, ambapo anaamini kwamba Aubin Kramo bado anaweza akafanya vyema zaidi akiwa na Simba Sports. Na kwa hivi sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba Aubin Kramo yupo ndani ya kikosi cha Simba Sports na anaendelea kupiga mazoezi ya hapa na pale na wachezaji wenzake kabla hawajaenda mapumziko. Na habari kamili kuhusiana na Aubin Kramo zitakuwa zinapatikana kipindi ambapo Simba watakuwa wameanza pre-season, pindi watakapokuwa wamekamilisha pia usajili wa wachezaji wengine, basi inawezekana pia Aubin Kramo naye pia akaweza kutambulishwa upya ndani ya Simba Sports Club. Hizo ni ripoti za ndani kabisa, na hiyo itakuwa ni moja kati ya mbinu ya kumuunganisha Aubin Kramo upya na mashabiki wa Simba Sports Club ambao ni muda mrefu hawajamuona akiwa anatumikia klabu hiyo. Na vile vile zipo tetesi nyingine kwamba Simba Sports Club kwa hivi sasa wapo wanaendelea kuzisaka saini za baadhi ya wachezaji kama vile Prince Mpumelelo Dube, lakini vile vile mchezaji kama Faisal Salum kutoka pale Azam Football Club, lakini vile vile wanaendelea kumuinda mchezaji kutokea pale Malawi anaitwa Chadrack ambaye naye pia inatajwa kwamba anaweza katua ndani ya Simba Sports Club. Hali kadhalika ukiangalia kwa hivi sasa Simba Sports inaelezwa kwamba wapo wachezaji ambao huenda wakatupiliwa mbali ili kuhakikisha kwamba wanapisha usajili wa wachezaji wengine kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba Sports ambacho msimu huu kimeonekana kufanya vibaya. Lakini ukiangalia kwa kawaida ni kwamba wamefanya vizuri, sema tu kutokana na level ambayo wao wameitengeneza, basi mashabiki wengi wanaona kwamba haiwezekani wao kushika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Yote kwa yote kuhusiana na Aubin Kramo, taarifa zake utazipata kupitia hapa hapa Umela Media, na nikwambia hakuna ripoti hata moja ambayo itakupita mtazamaji.